Mheshimiwa Naibu Spika, sina shaka waheshimiwa wabunge wenzangu mtakubaliana nami kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya mambo makubwa yanayostahili pongezi nyingi. Kama ulivyo usemi wa Kiswahili, chanda chema huvikwa pete. Watanzania tuna deni kubwa kwa rais wetu, na kwa namna ya pekee ya kulinda mema yote aliyoyatendea katika taifa letu ni kuendelea kumuunga mkono. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi kubwa anayoifanya inazidi kuonekana hapa nchini na hata nje ya mipaka yetu ya nchi. Kama waheshimiwa wabunge wenzangu mtakumbuka, tarehe 4 Februari 2025, Dr. Anita Zaidi, rais wa kitengo cha usawa wa jinsia kutoka taasisi ya Gates, alimkabidhi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuzo maalum ya kimataifa ya The Global Goalkeeper Award. Mheshimiwa Naibu Spika, tuzo hiyo hutolewa mahususi kwa viongozi ambao wameweza kuharakisha nchi zao kufikia malengo ya maendeleo endelevu kama ilivyo kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais amepewa tuzo hiyo kutokana na jitihada alizozifanya katika kupunguza viwango vya vifo vya wajawazito na watoto chini ya miaka 5, lakini pia kukabiliana na tatizo la udumavu. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo, kiwango cha vifo vinavyotokana na uzazi vimepungua kutoka vifo 556 mwaka 2015 hadi vifo 104 mwaka 2022 kwa kila vizazi hai 100,000. Idadi hiyo ni sawa na 80%. Hatuna budi sisi sote kumpa pongezi nyingi Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa watoto, vifo vimepungua kutoka vifo 67 mwaka 2015 hadi vifo 47 mwaka 2022 katika kila vizazi hai 1000. Idadi hiyo ni sawa na 35%. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hii ya mafanikio. Huu ni ushahidi kwamba serikali inatoa huduma bora ambazo zimechangia kufikia viwango hivyo. Tarehe 1 Februari 2025, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua rasmi sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Sambamba na sera hiyo, pia alizindua mitaala ya elimu ngazi ya awali, msingi, sekondari na elimu ya ualimu. Sera ya mitaala hiyo ni maono ya maelekezo ya rais wetu yenye lengo la kufanya elimu inayotolewa hapa nchini iwiane na mahitaji ya sasa, lakini pia wahitimu wapate stadi za maarifa yatakayomudu mabadiliko na kasi ya ukuaji wa teknolojia, lakini vile vile wahitimu waweze kumudu ushindani katika soko la ajira kitaifa, kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe wito kwa wadau wote wa elimu ikiwemo sekta binafsi kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 ambayo ilianza kutekelezwa Januari 2024. Ili kufanikisha utekelezaji wa sera ya mitaala iliyoboreshwa, ninazielekeza mamlaka za mikoa, halmashauri na taasisi za elimu hapa nchini zijipange vizuri katika kuwezesha utekelezaji huo kwa ufanisi wa sera na mitaala hiyo kulingana na majukumu yao. Aidha, halmashauri ziweke kipaumbele katika kuanzisha na kuendesha shule za amali. Lengo ni kuwawezesha vijana wengi wapate ujuzi wa kujiajiri au kuajiri na hatimaye kuchangia katika maendeleo ya taifa letu.